Kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu imetoa maagizo kwa mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa kumsimamia mkandarasi wa ujenzi wa reli ya mwendokasi SGR kipande cha 5 Mwanza Isaka. Mwenyekiti wa kamati hiyo Moshi Kakoso amewataka wananchi kuwa na imani na watendaji wanaosimamia miradi, kwani mradi wa reli unakwenda kuwagusa Watanzania hasa wenye kipato cha chini, ambapo wanaenda kunufaika kwa kukuza uchumi kwa sababu gharama za usafirishaji zitashuka. Naye mkurugenzi mkuu TRC Masanja Kadogosa amesema maagizo yaliyotolewa na kamati hiyo watayafanyia kazi, ingawa kuna baadhi ya maeneo mkandarasi yupo nyuma kwa sababu ya mvua, huku Kadogosa akiongeza kuwa mpaka hivi sasa ujenzi umefikia 54%.
Wito wangu kwa Watanzania, wawe na imani na Mheshimiwa Rais, wawe na imani na watendaji wetu wanaosimamia miradi. Kujenga reli ya kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma sio kazi rahisi. Kujenga reli kutoa uitoe Tabora ije mpaka Mwanza si kazi rahisi. Lakini wakati huo huo miradi mingine bado inaenda. Nikizungumzia tu miradi ya uchukuzi, serikali inaongeza ndege, serikali inajenga meli mpya kwenye ziwa Victoria, kwenye ziwa Tanganyika. Kwa hiyo kila eneo unawaona amewagusa Watanzania. Mradi wa reli ni mradi ambao unawagusa Watanzania wenye kipato cha chini, ambao ndio watakaonufaika. Watanufaika kwa kukuza uchumi wao, kwa sababu gharama za usafirishaji zitashuka. Reli ni eneo ambalo linazalisha, linachukua mizigo yenye bei ya chini kuliko kutumia njia nyingine yoyote. Kwa hiyo unamuona Rais, maono yake ni kuwasaidia watu wa chini.
Tumeanza nao kutokea Itigi kwa maana ya Makutupora Tabora, then Isaka Tabora Isaka, then Isaka Mwanza. Wanaangalia utekelezaji. Kuna mahala ambapo wanatoa maagizo kwa mfano maagizo ambayo tumepewa tuhakikishe kwamba tunamsimamia mkandarasi. Wakati huu wa mvua wana slow down. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana ile, kuanzia mwezi wa 11 wa 10 mwishoni wa 11 mpaka sasa hivi ujenzi sehemu zote ume slow down. Kwa hiyo maagizo ya kwanza ni kwamba ni lazima tunapoingia mwezi wa 5 tunategemea mvua nyingi zitakuwa zimesha kauka au zimeshapungua au kuisha kabisa msimu wa mvua. Kwa hiyo ni maagizo ya kamati ya Bunge kuhakikisha kwamba tunamsimamia mkandarasi anafanya ujenzi ili kuweza ku catch up na zile sehemu ambazo hakuweza kufanya ujenzi kwa sababu ya mvua. Kuna baadhi ya sehemu ambazo tuko nyuma na zenyewe kwamba tumsimamie mkandarasi kuhakikisha kwamba analeta plani sasa, ambao kama kuna yuko nyuma kwa asilimia hata 10 au 20, kwa analeta plani ya kuhakikisha kwamba ana catch up vipi katika muda. Kwa sisi yote tunachukua kwa sababu ndio kamati kazi yake ndio hiyo. Kwa mpaka sasa tuko kwenye asilimia 54. Tunajua kwamba kutokana na kwa sababu ya mvua zilizokuwa zinanyesha ame slow down kidogo, lakini tunaamini kwamba most likely ndani ya mwaka huu, hata kama tutazidisha sana mwaka kesho, mwaka kesho tutakuwa tumeshamaliza kipande. Kwa hiyo ni kazi kubwa, ujue kwamba ni kipande ambacho Mheshimiwa Rais alikiwekea jiwe la msingi, na hatutegemei kwamba kipande hiki kinaweza kikachelewa kama vipande vingine vile vilivyopita. Kwa kama kutakuwa na muongezeko la muda, itakuwa muongezeko wa muda utakuwa ni muda sio mrefu sana, kama ambao tumeona kwenye kipande cha kwanza na cha pili. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na uone kwamba mpaka sasa hivi tunaweza hata kupanda Kiberenge au troli Kiberenge kutoka Shinyanga kule tumekuja mpaka hapa Malampaka kwa maana ya Simiyu. Kwa ujenzi unaendelea na sehemu kubwa ukiangalia katika ujenzi ule, sehemu kubwa kwa maana ya tuta almost liko zaidi ya asilimia 80 na structure kwa maana ya madaraja yako zaidi ya asilimia 80 na kwa ile ujenzi sehemu kubwa ya reli ukizungumzia tuta na structure zinachukua asilimia 60 ya ujenzi. Kwa mkiona kwamba structure na nini zimemalizika, ziko karibu kumalizika, manake ni ishara nzuri sana, kwa sababu zile ndio zinazokuwa affected na mvua. Unajua mvua, ujenzi wa tuta unahitaji unyevunyevu wa degree fulani. Ukizidi hapo hamwezi kujenga tuta. Kwa sasa kazi yetu ni kwamba tutakapoanza mwezi wa 5, mkandarasi tutamwambia focus kwenye vitu ambavyo Havipati athari ya mvua, ili kwamba kuja mpaka mwezi wa 9, wa 10, wa 11 tu tumeshamaliza. Ni sehemu zingine ambazo wanaweza kazijenga regardless kama mvua zinanyesha. Kwa mfano station inaweza kaendelea kujengwa hata kama mvua zinanyesha. Kwa hiyo ndio plan yetu tulionayo, kwa sababu imebakia kama asilimia 15, 16, 15. Kwa zile asilimia 15, 16 tutakapoanza na kuangalia tuta lote almost imeshaunganishwa, ni sehemu chache tu ambazo zimebakia. Kwa hiyo we are very positive kwamba ujenzi wa kipande hiki ambao ndio Mheshimiwa Rais alianza nacho utamalizika mapema zaidi kuliko hata vipande vile ambavyo vilitangulia.